Sana kwa taarifa hiyo, Hamisi Suleimani. Klabu ya soka ya Mbao FC ya Mwanza iliyo katika msimu wake wa pili tangu ipande ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara leo imeingia mkataba wa udhamini wa mwaka mmoja na kampuni ya uingizaji wa magari ya mizigo GF Truck Equipment wenye thamani ya shilingi milioni 140. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye ukumbi wa mikutano wa shirikisho la soka nchini TFF, afisa masoko wa kampuni hiyo Kulwa Bundala amesema kwamba ndani ya mkataba huo wataipatia klabu hiyo basi lenye thamani ya shilingi milioni 70 pamoja na fedha taslim shilingi milioni 70. Kwa upande wake, mwenyekiti wa klabu hiyo Soli Zafania Njashi ameishukuru kampuni ya GF kwa kuingia nao mkataba huo na basi hilo litalowasaidia kusafiri umbali kipindi cha ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Kwa hiyo tulivyochagua kuwapa basi, tunaelewa kabisa timu nyingi za ligi kuu huwaga zinakwama wapi katika usafiri. Kwa hiyo sisi cha kwanza tulichokifanya tuwape basi, kwa sababu tunajua ndo kitu ambacho kinawakwamisha sana kufika kwenye mechi zao.
Kabisa naomba nishukuru kampuni ya GF Trucks kwa kutuona sisi tunafaa kutudhamini ili kuweza kuendeleza sekta ya michezo katika nchi yetu. Nadhani nimshukuru sana mkurugenzi Mlani kwa kukubali kwake kutuona sisi tunafaa, kwa sababu sio kazi ndogo, kwa sababu Mbao ni timu ambayo ipo na imeendelea kuwepo katika misukosuko yote iliyokuwepo, na leo tunaendelea kuwepo na ninyi.
Mabingwa.